Mimi ni wakili Nairobi, ndugu mdogo wa Kyalo Mbobu, yule wakili wa Nairobi ambaye alipatikana na janga jana alipopigwa risasi na wahuni akielekea nyumbani akitoka kazini na akaaga. Mimi hufanya kazi Nairobi na nilijua juu ya kuaga kwa ndugu yangu kupitia kwa social media, na nilipojua nikiwa City Center nikatoka nikakimbia Lee Funeral Home, mahali ambapo mwili wa ndugu yangu umehifadhiwa kwa makafadhi ya Lee Funeral Home, na hapo tukashughulika tukiwa na marafiki na watu wa kanisa na colleagues professionals. Mwili ukahifadhiwa vizuri. Kyalo Mbobu alikuwa wakili wa kutumainiwa, amefanya kesi nyingi miaka mingi kama miaka 37, na amefanya even landmark cases. Kyalo hata aliandika kitabu cha The Law of Evidence. Kyalo amesomesha University of Nairobi miaka mingi. Kyalo alisomesha Kenya School of Law, na mnakumbuka pia alikuwa chairman wa Political Parties Tribunal, na ni mtu ambaye alikuwa wa kutegemewa sana, ni mtu ambaye amefanya mambo mengi. Nilipofika Lee Funeral Home na mwili wa ndugu yangu ukafikishwa pale, niliuliza nikaweza kuona mwili, kuview mwili wa ndugu yangu, na nikaona alikuwa na alama za risasi kadha, hatujajua ni ngapi bado, kwa sababu postmortem haijafanywa bado, upande wake wa kulia wa shingo, upande wa kulia wauni walivunja kioo.
Naitwa Juliana Mulandi, jirani wa Kyalo Mbobu ambaye alipatwa na majangili akatoa maisha yake. Lakini mimi kama mzazi tumehuzunishwa sana kwa sababu mtoto akitia bidii na hana ripoti yeyote ya kuwa alikuwa mtu mbaya, tunasikia huzuni kwa sababu huyu ni mtu ambaye alikuwa na msimamo.
Naitwa Anna Mbelele Mbobu, na Kyalo ndio mtoto wangu ya pili, na ni mzuri, anifanyia mambo mazuri kila mahali. Nimefanyika sana na nimeomba serikali inisaidie.
Yetu ni kufanya appeal kwa serikali ichunguze maneno haya, kwa sababu tunahitajika kuwa katika nchi huru kama hii yetu.